E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hapa ujumbe kuhusiana na Niffer, baada ya Niffer kuwa ameweza kuweka kampeni ya kuripoti akaunti ya Mange Kimambi ili iweze kufungiwa. Sasa Mange Kimambi pia amekwenda kwa Niffer na kuchukua moja kati ya vitu ambavyo anaziuza kutoka kwenye kampuni ya La Roche Posay na kuja na kudai kwamba kwa vile Niffer anafanya kampeni ya kunifungia akaunti yangu, naomba na sisi tukareturn the favor. Hairuhusiwi kuuza counterfeit goods on Instagram. Naomba mkaripoti posti zake zote za La Roche Posay, maana anauza fake products za watu wengine. I'm sure La Roche Posay hawajui kuna mtu Tanzania anauza product zao kwa bei che, wakati wao wanaziuza kwa dola 60 mpaka 70. Anasema kwamba bonyeza kwenye vidude vitatu, then bonyeza hapo kwenye fraud. Instagram doesn't allow the sale of counterfeit goods, report this. Alafu akawatagi hapa La Roche Posay USA na kusema kwamba someone in Tanzania, kuna mtu Tanzania ameiba your intellectual property. Anasema kwamba ana produce na kuuza fake goods kwa kutumia brand yenu, so please mshtakini huyo. Anasema kwamba she is buying these products from Deira in Dubai, ananunua hivi vitu kutoka Deira Dubai, lakini anawaambia Watanzania kwamba hizo products ni original from your company. Anasema so please mshtakini huyo. Naona bwana. So baada ya kuwa ameandika hivyo, naona hapa comment za watu ni nyingi. Akaja akasema pia kwamba kama nawaona wauza vipodozi wanavyo kimbilia kubonyeza vidude vitatu. Yakaja akasema kinachoniumiza mpaka sasa hivi ni kusema mlianza na mtaji wa 50,000. Hivi mnadhani hizo 50,000 sisi hatuna ama hatujui kupambana? Nasema hivi, Mange Kimambi, nipo na wewe mpaka mmalizane. Yakaja akasema kwamba mtoto wa watu anatoa misaada, wewe ulishatoa nini? Kazi kutupa dhambi za kuangalia mijegeje ya watu tu, yaani hapo umekosea sana. Kwa sababu kwamba wewe umesema sisi ni kina nani tubishe, wacha tuhai tukaripoti. Kwa sababu kwamba twendeni tukaripoti, sisi ndo wale ambao kwa dada wa taifa hutuambii kitu, ni kama wale wafuasi wa Zumaridi au Pastor Ton. Kwa sababu kwamba vita na Mange Kimambi, uhakikishe ulikuwa sister wa parokia ya Mtakatifu Maria, otherwise umekwisha. Yakaja sasa pia kwamba anasema kwamba is her husband fake tu, dada wa taifa bwana. Mimi nashindwa niwe upande wa nani, maana nawapenda wote, nitakuwa kama upepo tu sisi kwamba sina upande. Kwa sababu kwamba Niffer bora angenyamaza tu jamani. Kwa sababu kwamba jamani, Mange Kimambi, sisi tunaomba msamaha, umefika mbali. Kama nawaona watu wa Kariakoo wanavyokimbia kuripoti dada wa watu. Yakaja akasema hizi koje, marafiki zangu wote wameogea na wakaungua. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hii vita bado ni mbichi sana. Mungu mwingi wa rehema akaendelee kukupigania Niffer. Bonge anasema kwamba Bonge Defao naye anatembea na upepo usiku saa 4 yuko live. Yakaja sasa pia kwamba ila Niffer aweke silaha chini, vita hii ni nzito. Kwa sababu kwamba rafu mimi na washangaa wa Afrika wakiona kitu kimetoka Dubai original, kuna watu, kuna vitu feki tu. Sasa mimi juzi nilinunua simu nimeitupa leo dampo. Sema kwamba tena nilinunua okay. Yakaja akasema pia kwamba ila dada Mange bwana jamani, anasema kwamba na the husband. By the way, hapa mwishoni kuna hii nilisahau bwana, kuna hii part ambayo Mange Kimambi hapa amesema kwamba na katika pia kumshtaki msisahau kushtaki pia kuhusiana na mume wake pia ni fake. Yakaja akasema dada Mange wewe, niko na wewe. Anasema kwamba na akaunti ya Niffer na report.
Yakaja akasema pia kwamba mnaokimbizana taratibu mnatukanyaga, mambo ni moto. Wasa kwamba vita na Mange Kimambi ni vita ya Alshababu. Anasema kwamba yani anajua kila kitu, toba. Yakaja akasema pia kwamba hapa sasa Niffer kaingia cha kike. Yakaja akasema pia kwamba mimi namwombea msamaha jamani, msamehe bure, wakati mwingine mtenda akitendewa inauma. Nadhani Niffer anahitaji utulivu sana. Kwa sasa ameweka mayai yote in single basket. Personal brand yake, ndoa, biashara mpaka roho, semtamuua jamani. Mange Kimambi ni hasira please. Anasema kwamba samehe, mpe somo dea. Anasema kwamba Mungu akubariki. Kasa kwamba sasa imekuwaje na imekuwaje Niffer jamani, imekuwaje Niffer jamani. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi amsamehe, yaishe dada. Dada yake mkubwa yaishe. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada yake mkubwa na mama Kenzo pita huku, akamtaja Yani Lady. Anasema kwamba ongea na mdogo wako maana anakusikilizaga wewe tu. Anasema kwamba dada jamani hashindagwi, naona sasa bi harusi atatulia. Yakaja akasema pia kwamba da, mimi sipo upande wowote, naangalia tu inavyokwenda. Kwa sababu kwamba alitaka show huyu, mimi alituma watu waniripoti akaunti yangu huyu demo, leo Mungu kajibu. Anasema kwamba kweli Mungu achelewi wala hawai, akaunti yangu ikaenda huku naiona. Ui, anasema kwamba Mungu nazidi kukuogopa ninavyoyaona haya. Yakaja akasema pia kwamba hatari sana kama nawaona chama la uza vipodozi Kariakoo wanavobofya bofya. Yakaja akasema pia kwamba wakimkamata hiyo faini yake nadhani atajuta milele. Kuna siku nilijipendekeza kusema Maki Kariakoo kibao huku Tanzania. Asema kwamba wakaniuliza nani agent. Nikajifanya kizungu sijui, nikageuza mada. No, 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 no. You are no, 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 no. What, aya ya mimi. Jamani. Yakaja akasema kwamba ila we ni fara haki, nimecheka kwa nguvu hapo kwenye new husband. By the way ndo hivyo Mange Kimambi ameweza kuzungumza.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.